Ya Rais TAMISEMI, Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama kufanya ukaguzi ili kubaini bidhaa zisizokidhi matakwa ya viwango na kuchukua hatua stahiki. Wakati mwingine nalazimika kuendana na hawa jamaa kusaidiana kufanya hiyo kazi, kwa sababu unaweza kukuta wakati mwingine unakuta mfanyabiashara anakuwa anakaidi. Ndio pale tunapoenda jeshi la polisi, bwana, hebu tusaidie twende pamoja pale. Au hao jeshi la polisi na TRA wanaweza kukuta bidhaa, wakakamata bidhaa ambayo hawana taarifa nayo kwamba je, ina viwango au haina viwango, imeingia kihalali au sio kihalali. Sasa TBS wanatuita, jamani, njooni huku kuna bidhaa hii. Kwa hiyo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazoingia nchini zinakuwa zinakidhi matakwa ya ubora. Tuna jukumu pia la kutoa elimu kwa umma. Hili ni moja kati ya jukumu letu pia. Kati ya yale ya majukumu niliyosema yako 21 na hili liko ndani yake. TBS hutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ili kukuza uelewa juu ya masuala ya viwango na udhibiti. Njia hizo ni kama hizi hapa chini zinazofuata. Kushiriki katika makongamano, maonesho na warsha za semina, kuandaa mikutano na wadau na masuala ya viwango, yani stakeholders meeting. From time to time tunaweza tukaona kwa mfano bidhaa fulani ina mabati, nondo zinapigiwa kelele, wakati mwingine tunawaita wahusika stakeholders, watengenezaji na watumiaji, njooni tukae pamoja, kuna hili linakuaje, tunaliweka sawa. Kwa hiyo tunaelimishana. Kuendesha kampeni za elimu kwa umma katika ngazi za wilaya na mashuleni, kutoa elimu kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ili sio geni kwenu, wengi wenu tu sura ni familia, tunashirikiana katika hili. Kuandaa matangazo, majarida na vipeperushi na kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu masuala ya ubora na usalama wa bidhaa. Hitimisho. Lakini kabla sijaenda katika hitimisho, pamoja na shughuli tunazofanya hizo, TBS pia tunatoa gawio la serikali. Pamoja na yote hapo, tunatoa gawio. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita tumeweza kutoa gawio serikali kwa shilingi bilioni 83 I think. Lakini tumeweza pia kupata mapato ghafi bilioni 237 ndani ya miaka hiyo mitatu. Kwa hiyo hatuko nyuma, tunajua serikali ina miradi mingi, mikakati ambayo inahitaji fedha, kwa mfano ujenzi wa reli, standard gauge, bomba la mafuta, bwawa kule ambalo sasa hivi tunapata umeme kidogo na uhakika, tunaendelea kupata uhakika. Tunajua kwamba serikali yetu ina miradi mingi, kwa hiyo pamoja na kidogo tunachopata basi tunakata pasenti fulani kusaidia kule kuhakikisha kwamba mambo hayalali, yanaenda. Kwa hiyo miaka mitatu iliyopita tumeweza kuchangia kiasi cha bilioni 73 ndani ya mapato ghafi yetu bilioni 237 tuliopata. Ukiangalia hiyo pasenti haiendi ile 15%. Ni kwa sababu nasi tunataka kununua vifaa vya kisasa, tunatumia internal source kuweza kufanya haya yote ambayo nimeweza kuyazungumza, mafanikio kujenga maabara kule Dodoma na kwingine ambako tuna mipango tayari, right? Na mambo mbalimbali tunatumia hizo internal source. Kwa hiyo tunakaa na TR. TR bahati nzuri ni msikivu sana, tunaambia hii 15% hebu hapa mambo kidogo yamekaa na bana. Tunazungumza, tunaweka sawa, naweza kumfikia hapo tulipofika. Katika hitimisho, niseme kwamba Shirika la Viwango la Tanzania TBS liko bega kwa bega na serikali yetu tukufu katika kutekeleza azma ya kuwezesha ufanywaji wa biashara nchini utakaoendana na kuinua viwanda kwa kusimamia ubora wa bidhaa, kulinda usalama wa mlaji sambamba na kusimamia mapato ya serikali. Hivyo, shirika litaendelea kutekeleza majukumu yake yote kwa kuzingatia weledi, ufanisi wa hali ya juu ili kuhakikisha malengo ya nchi yanafikiwa kwa wakati uliokusudiwa. Naomba kuwasilisha.